Asante, karibu sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa masuala ya filamu, na leo tuna mgeni ataweza kujitambulisha yeye anaitwa nani, na baada ya hapo tutakwenda kwenye lile jambo ambalo tunakusudia kuongea naye. Karibu sana, pengine watu wangetaka kujua wanaongea na nani hapo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Aisha Ahmed Kidesu, naishi Mbezi ya Magufuli. Hivyo.
Kidesu ndio jina lako pia la uigizaji.
Jina langu la uigizaji naitwa Vuja Kidesu.
Vuja Kidesu.
Yeah.
Nilikuwa nataka kufahamu labda pengine tasnia ya filamu umeanza lini kuigiza, na pengine ingependeza kama pia utaweza kutujulisha mpaka sasa umeshashiriki sinema ngapi, pengine katika hizo sinema ni sinema ipi ambayo unaipenda sana?
Asante sana. Kwa mimi mpaka sasa hivi nimeshiriki sinema kama 12.
Hongera sana.
Sinema ambaye naikubali, kuna sinema moja nilicheza na Mzee Masinde. Ile sinema nilikuwa nimesimama kama mama wa jirani ambaye anayedhamini vijana wanaotaka bodaboda kwa sababu ya kujiinua kiuchumi. Ile imenigusa, na katika tasnia nzima ya Watanzania na vijana jinsi wanavyopotea, ile ilinigusa. Yeah. Filamu ambaye ni ya tasnini nini nyingine ya pili ni inaitwa Ficho la Siri. Ficho la Siri ile ilielezea kwamba yani mimi nilikuwa na dada yangu. Mimi nilikuwa na maisha mazuri, dada yangu alikuwa na maisha magumu. Lakini dada yangu akawa yeye ana ukaribu sana na mume wangu. Wakawa wananiteta mimi. Lakini mwisho wa siku kila napokabidhi Mwenyezi Mungu, laana ile ikampata dada, akaja akapata shida sana. Mwisho wa siku akaja akaniangukia mimi, na mimi nikamrudia Mungu, nikamsamehe kwa sababu sisi ni damu moja. Kwa hiyo ile pia naye ilinigusa. Kiukweli katika filamu nilizocheza mimi ni filamu ambazo zinagusa jamii. Yeah.
Umeongea jambo zuri. Filamu 12 sio chache, lakini pia tungetaka kufahamu, tumekuwa tukisikia kwamba kuna changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza sana kwenye tasnia ya filamu, hasa pale ambapo unakuta ni mwigizaji tu, wewe sio mtayarishaji, unaigiza tu wala sio director.
Yeah.
Hebu tupe uzoefu wako, yani changamoto zipi ambazo unafikiria pengine hata waweza na kugusa na unaona kabisa pamoja tunafanya kazi, lakini kuna vitu ambavyo sio sawa.
Asante sana. Kiukweli kuna kitu ambacho kinanigusa na kinaniumiza sana nikiwa kama Mtanzania. Kwa mfano kwenye vikundi vile vya sanaa, kuna viongozi, kuna madirector. Umeona eh? Sasa kuna hao vijana ambao hawana kazi, wanategemea kwamba waende wakajikite kwenye tasnia ya filamu ili wajipatie angalau kidogo kitu. Lakini wale wakijua kwamba kule tukienda kuigiza tu, tukifanya mazoezi tukiigiza hela tunapewa. Lakini kumbe ndivyo sivyo wanavyovikuta vile ambavyo walivyokuwa wakivitegemea. Kwa mfano, wasichana wanaenda kule, wanafanya mazoezi, wasichana wale wanaenda wanakutana na watu ambao ni viongozi, utakuta kuna mwenyekiti, kuna director, kuna katibu, kuna nani. Wale wenyewe ndio wameshikilia kile kikundi. Lakini mwisho wa siku unaweza ukakuta wanasema kwamba tuchangieni pesa, tuchangie shilingi 2,000 mbili ili kusudi tukishauza filamu alafu tutakuja kugawana hela. Unakuta mtu mwingine anachanga kilo 2 za mchele, mwingine labda maharage kilo 2, mwingine anaambiwa na lita 1 ya mafuta na shilingi 10,000. Kumbuka yule binti kule alikotoka amekuja kupambana ili aje apate chochote kitu, lakini pale anapokwenda hamna hela. Ni ile mnafanyishwa mazoezi, mwisho siku mkichangishwa, wanafanya filamu, wakishafanya filamu ikishaenda kwenye dirisha kule, ikipokelewa, akipewa hela, anaenda kujinufaisha na maisha yake. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku watoto wa kike wale wanaingia kwenye masuala ya rushwa ya ngono mle mle, ili tu aendelee kufanya movie na aendelee kupata 2,000 ya nauli ya kwenda na kurudi. Hiyo ni changamoto mojawapo nzito sana ambayo inaniumiza mimi binafsi. Yeah.
Pengine sasa maana sasa hapo hivyo ni vitu tu ambavyo vinaenda, lakini siku ya siku mnufaika hajulikani. Na vipi kuhusu masuala ya rushwa yapo?
Masuala ya rushwa ndo kama hivi ninavyosema kwamba Mabinti kama wale pale wanavyokwenda kujitafutia ile riziki ya kusema kwamba nashuti leo, naweza nikashuti wiki moja, otherwise wiki mbili nikapata riziki. Lakini kumbe anapotoka kule, anapofika kule, kile kitu hamna, anaenda kukutana na mchango. Sisi kama viongozi, sisi kama madirekta, sisi kama kina nani tunachangisha shilingi 10,000, tunaenda kambi. Tunachangisha shilingi 10,000, mafuta shilingi lita 1, unakuta mwingine anamwambia mchele kilo 3, maharage kilo 1 ili tuende kambi. Mtoto wa kike anaondoka pale anaenda kambi, wanaenda kukaa, wanaenda kukuta hata wiki 2 au wiki 3 ili kwa ajili ya kutengeneza ile movie. Wakishamaliza wanarudi manyumbani. Sasa wanaporudi manyumbani hakuna kitu chochote kinachowasaidia chochote kile. Sasa yule binti anaona mbona fulani ananihitaji au director ananihitaji ili niendelee kushuti, nafanya nini? Unakuta ndo anatoa rushwa ya ngono kwa sababu ya kuendeleza maisha yake.
Kwa hiyo wafaidika wa rushwa ngono ni maproducer pamoja na madirector.
Ya asilimia kubwa viongozi wa filamu wakubwa hawaeleweki katika vikundi vyao, yani hawajali. Unajua mnapokuwa kitu kimoja inapendeza, muwatizame wale ambao mnaoona wa kipato cha chini, sio lazima akuombe pesa. Ukiona hali yake sio, toa hata 2,000 mpe, ukijua kwamba anachokitafuta ni kitu gani. Lakini hicho wengi wao hakuna, ni wachache sana.
Du, poleni. Sasa hebu tuwaze vizuri. Pengine nilikuwa nataka kujua uwepo wa vyama hivi vya waigizaji au vyama vya wasanii vina msaada gani kwenu?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwa mfano kuna vikundi mbalimbali, kuna kikundi Mbezi, kuna kikundi viko Maramba, kuna vikundi viko sehemu mbalimbali. Vile vikundi naweza nikasema unaweza ukakuta vina miaka 2 au 3 au 4.
10, 18.
Hakuna, hawajaviorganize na watu wakubwa wa huku juu na wala havitambuliki huku juu. Si unafahamu? Kwa hiyo wao wanafanya wao kwa kujua kwamba filamu hii ikishakuwa tayari nitaipeleka dirisha fulani litakaa sawa. Lakini kama kungelikuwa na muongozo wa kusema kwamba mkishaanzisha hiki kikundi cha filamu inatakiwa mpite njia hii, njia hii ndio mambo yote yaendelee, na hisi pangekuwa na mtiririko mzuri sana wa tasnia nzima ya filamu.
Kwa hiyo nataka kuniambia hivi vyama, maana moja katika sifa kubwa chama ambacho kikubwa kabisa na kimeweza kufika mbali, yani kuweza kufika tuseme kila wilaya kipo, ni chama cha waigizaji Tanzania Drama Film Association TDFA. Hawa nyinyi si wanachama wake au wao wameshindwa kufika kwenu? Kwa sababu nafikiri kama wewe utakuwepo Malamba Mawili au utakuwepo Ubungo, maana yake wewe ni mwanachama wa chama cha waigizaji wilaya ya Ubungo. Pengine sasa kijawafikia au nyinyi mmeshindwa kupata taarifa kuweza kukifikia.
Mimi naweza nikasema kwamba taarifa za kukifikia hatujakipata, kwa sababu sio kwamba katika wilaya ya Ubungo hawajui kwamba au hawajapata taarifa labda kuna kikundi sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Na kama wanajua hivi vikundi vipo, mimi sijawahi kukisikia. Na wala hata sijajua kiongozi wa pale hajawahi kuja kusema kwamba mimi ndio kiongozi wenu, ninaishi sehemu fulani, kuna 1 2 3, hapana. Mimi nahisi ni hii yote inatokea ni kwa sababu tu viongozi wanajitokeza kuanzisha kikundi cha sanaa na wanaita vijana mitaani kwa sababu ya kujifundisha sanaa, hawafati zile protocol za sanaa jinsi zinavyotakiwa. Na hisi hiyo naye pia ni changamoto mojawapo.
Sasa unafikiri pengine ukali wa maisha unachangia vipi watu kwa waigizaji?
Ukali wa maisha unachangia kuwa waigizaji kwa sababu unakuta ajira kwanza zimekuwa ni ngumu. Kwa hiki kizazi cha sasa hivi kuanzia miaka 10 na 25 kurudi chini mpaka 18, ajira kwanza zimekuwa ni ngumu sana. Na vijana wengi wanatoka vijijini wakijua kwamba naenda kufanya movie na mimi niwe kama fulani. Lakini kila alichokuwa amekitegemea hakiwezi kuwa kama jinsi alivyokuwa amekitegemea yeye. Mwisho wa siku akifika kule kwenye kile kikundi anaishia tu wiwa wiwa. Mwisho wa siku hakuna anachoinuka nacho, mara anakata tamaa kwa sababu kama vijana wa kiume anakata tamaa, hela nauli hana, anatembea labda kutoka Malamba Mawili mpaka Mbezi Mwisho kwa miguu. Wewe huwezi kwenda kila siku hivyo, sometimes hata hela ya kula yenyewe inakuwa ni shida.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta yani wale wanaokwenda unakuta tu wadada labda ni wengi kwa sababu ya kitu ambacho wanachokitegemea katika miili yao wao, kwamba nitaenda nauli atanipa fulani hivyo. Sasa mtoto wa kiume anapewa nauli na nani? Mwisho wa siku unakuja kukuta vijana wetu hawa wanapotea, wanaingia katika njia ambayo si sahihi
Hii inafikirisha sana. Maana sasa inapofika kwenda kwenye njia sio sahihi, hapo kuna kitu cha kujifunza.
kabisa.
Pengine sasa tunaanza kufikiria, tuwaze vizuri. Watu wanaigiza, lakini pia vyama vyao vimeshindwa kuwafikia kwa sababu pia pengine na vyenyewe vina vyanzo vya fedha au saa zingine kutokana na ukubwa wa jiji la Dar es Salaam. Yaani kila mtu anatafuta mwenyewe anapotaka. Sasa pengine nitaka utumie fursa hii kuweza kuwashauri akina kaka pamoja na akina dada kwamba wanapoingia kwenye tasnia si vema pengine wakaamua tu kwenda kujikita huko moja kwa moja, lakini watafute fursa nyingine. Kwa mfano nafikiri kwa sababu mazoezi mengi si mnafanya jioni.
Yeah.
Kabla hapo hata uuze mahindi kidogo, maembe na nini au karanga ili uweze kuishi. Kwa sababu naona bado haijawa na utatuzi wa moja kwa moja, kwa sababu inaonekana ili uweze kukubalika lazima umecheza sinema nyingi na umecheza na kina nani, zimeonekana sana. Lakini pale inapotokea kwamba kuna watu wanafanikiwa, wanachangishana, wanaweza hata kurekodi, lakini kazi wakawa bado wanazo nyumbani, bado haiwezi kuwasaidia. Sasa naona hebu ongea na wasanii wenzako, waambie wafanye nini ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay. Mimi ninachotaka kuambia wasanii wenzangu, mjaribu kufanya jambo moja. Sasa hivi kuna hata hii mikopo ya serikali. Mkienda kwenye vyama mbalimbali hamwezi kukosa mikopo. Yaani ni bora mtu hata angalau ukakaa barabarani unachoma mahindi, otherwise unatembeza maandazi, ukajipatia ile shilingi 200. Unapofika ule muda kwenda kufanya sanaa, unafanya sanaa. Sanaa huwezi kufanya kwa siku moja ikakutoa kwa wakati ule ule moja kwa moja. Lazima uwe na njia mbadala ya kuweza kujitafutia 200 200 ili uweze kusukuma sanaa yako iende mbele. Mwenyezi Mungu akija akikujalia umevuka kwenye sanaa, unavuka kweli kweli, lakini tayari una kitu ambacho kinakusaidia 200 200 kwa sababu ya kujikimu kwenda kwenye sanaa, kwenda kufanya mazoezi na kurudi bila kumtegemea mtu aina yoyote. Sasa hivi kwa mfano jiji la Dar es Salaam hakuna kazi ambayo utakayeweza kufanya isitoke. Uza maandazi yatatoka. Kila kitu kina riziki yake na Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima riziki kwa sababu unatoka kwa moyo mmoja kwenda kujitafutia riziki yako ya halali. Sidhani kama Mungu atakunyima. Kwani umemkosea nini Mungu wewe? Kwa hiyo tujitahidi, tujikite kwenye wadada, bebeni hata mboga kwenye mabeseni kichwani, tusitegemee wanaume watupe 200 ili tuweze kuishi. Fanyeni kazi, ombeni kazi hata kwa mama ntilie, fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu atawaruzuku. Kwa mimi ninachowaomba wasanii wenzangu, tujitue na njia mbadala tofauti na sanaa, tufanye vibiashara kidogo pembeni, tujiokotee 200 200 ili uwe na ile hamu ya kwenda hata kwenda kushuti. Kwa sababu kama hauna 200 haufanyi chochote, umekaa tu ukitegemea nikienda kule Jumanne atanipa, hii pia ni changamoto kubwa sana. Na hatutafika mbali kwa staili hii. Mwisho wa siku unakuja kukuta mtoto wa kike unaingia tamaa sometimes hata kuiba unaiba. Kwa hiyo binafsi mimi naumia sana, ila naomba niwashauri tu kwa hili, tufate taratibu za Kiafrika, tufanye kazi kwa sababu hata tunaambiwa kwenye vitabu asiyofanya kazi hawezi kula, au sio?
Asile.
Yeah.
Asante. Basi tulikuwa na Bibi Aisha, jina yake gumu kidogo, anaitwa Vunja.
Yeah. Vuja.
Vuja, ni mimi sasa Vunja, kumbe Vuja.
Vuja.
Tumeweza kuongea vitu vingi, na moja ya kitu ambacho amejaribu kuongea ambacho kinafikirisha sana ni ugumu wa ajira, na pengine tunaona kama tasnia ya filamu ikisimama vyema inaweza ikawa ndio kimbilio la watu wengi, wanaweza wakawa wamepata ajira hapo, lakini kwa sababu bado tunaendelea kwenye mchakato, basi pia leo tunatoa angalizo kwa wilaya ya Ubungo. Kumbe kuna vikundi vingi, lakini TDFAA hamjaweza kuvifikia. Basi hii ni nafasi pia kwa Mama Dotinata na uongozi wako muweze kutembelea makundi ili muweze kusajili. Nafikiri mkiwa na Waigizaji wengi ambao watakuwa wamesajiliwa, mnaweza mkapata nafasi ya kuweza kuongelea hata kama wilaya mkafanya jambo. Asante, tukutane basi siku nyingine. Ulikuwa na mimi Ovela Mfwaisa na mgeni wangu Vuja. Tunajua kuna kitu utakuwa umekipata japo kwa muda mfupi sana, lakini kuna kitu utakuwa umesema. Basi tuendelee kukutana katika vipindi vijavyo. Alamsiki.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.